Kujihurumia.
Stop sympathizing yourself.
Na ubaya wa kujihurumia ni nini?
And the bad thing is, when you start sympathize yourself,
Unapoanza kujihurumia, huwa unatafuta na mazingira ya watu kukuhurumia. Hapo ndo pabaya zaidi.
you normally find circumstances of people to sympathize with you. That's the worst.
Umepitisha mahali kidogo, umeshaweka kwenye status yako kaemoji kama chozi.
A small problem, you put emoji crying in your phone.
Unaumwa kidogo tu, umeshaweka ile kaemoji cha kasindano.
You are sick a little bit, you put the emoji of injection.
Unachotafuta ni watu wakwambie pole mwaya.
What you want the people to sympathize with you.
Yaani pole mwaya.
Say, "Ah, we are sorry for you."
Umekutana na nini mwaya?
What have befallen you?
Pole mwaya. Una safari ndefu sana.
Sorry for you. You have a long way.
Kuna mahali hujapita.
You have not yet passed situation.
Yaani kuna mahali unapita mpaka nguvu ya kuposti unakosa.
There's a place you pass through situation you can't post anything.
Kuna mahali unapita mpaka nguvu ya kuongea unakosa.
There is a situation you pass through, you can't talk.
Wewe ukiona unaposti bado hujapita wewe.
If you are posting,
Kuna mahali unapita mpaka unasahau jina lako.
There's a place you are passing, you forget about your name.
Acha kujihurumia.
Stop sympathizing yourself.
Kubali majaribu.
Accept temptation.
Kama unavyotaka kuinuka, uwe tayari na kuinukiwa.
As you want to raise, Be ready people to raise against you.